Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin alqailu fi muhkami kitabihi alaziz ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah, na tukiwa tunaendelea na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi. Ikiwa unao mkarara huu, yani kijitabu hiki, basi ni vizuri ukatafuta namba muwafaka ili ukawa unaangalia na huku unaona. Unaangalia, yani unasikiliza, lakini na huku unaona kwenye kitabu. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 29 kwenye suala hilo lifuatalo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sini suali: ma hukumu qatratil anfi, ni ma hukumu qatratil anfi, ni ipi hukumu ya kudondosha dawa kwenye pua, wal udhuni, na kwenye sikio? Ukaingiza dawa ya maji kwenye pua au kwenye sikio. Ma hukumu qatratil anfi, ni ipi hukumu ya kuondosha dawa ya maji kwenye pua, wal udhuni, na kwenye sikio? Hukupaka hiyo, tunalozungumza ni kudondosha tonye. Hukumu yake ni nini ukiwa umefunga? Jim, jawabu: katratul anfi wal udhuni, kudondosha tone la dawa yani kudondosha dawa ya maji kwenye pua na kwenye sikio, tubtilani sauma, hubatilisha funga. Lianna al-anfa, kwani hakika pua, wal udhuna, na sikio, manfadhani, ni tundu mbili, maftuhani, zilizowazi, ila aljaufi, mpaka ndani. Tumesema kwamba pana ikhtilafu hapa. Kuna wengine wanahesabu kwamba sikio halina tundu inayopelekea kitu kwenda ndani, kwa dalili kwamba kama yataingia maji yatabakia hata siku mbili, lakini kuna siku yatatoka na yakiwa yako moto, yanaunguza unguza. Ni kuonyesha kwamba hayakupata pa kuingia, lakini yaingize puani, yatakwenda tumboni. Au mnasemaje? Kwa hiyo hapa baadhi ya wanazuoni wanazingatia kwamba sikio lina tundu inayopelekea ndani, na wengine wanasema sikio halina tundu inayopelekea ndani. Lakini tukirudi kwa wale wanaotumia madhehebu ya Shafi, basi wao wanazingatia kwamba sikio lina tundu inayopelekea ndani. Wallahu alam. Kwa ushauri tu kwamba pasipo haja ya lazima, basi mtu asiingize dawa kwenye sikio, hata kama wengine wameonelea kwamba hafungui, ili kujiondosha na shaka. Kama haijabidi, basi usitie wakati wa mchana ukiwa umefunga dawa kwenye sikio ama kwenye jicho, Basi hamna matatizo, hata kama ile ladha ya dawa itafika kwenye koo. Itilafu iko kwenye nini? Sikio. Sasa swali linauliza, ni ipi hukumu ya kudondosha dawa kwenye pua na kwenye sikio? Jibu linakuja, kathratul anfi wal udhuni, kudondosha dawa kwenye pua au kwenye sikio, tubtilani sauma, mambo mawili haya yatabatilisha funga. Lianna al-anfa, kwani hakika pua, wal udhuna, na sikio, manfadhani ni tundu mbili, hizo ni tundu maftuhani, zilizo wazi, ila aljaufi, mpaka ndani. Sini suali, ma hukumu btilai nukhamati liswaimi, nipi hukumu ya kumeza makohoo au makamasi kwa yule mfungaji? Ma hukumu btilai nukhamati, ni ipi hukumu ya kumeza makohoo au makamasi liswaimi, kwa yule mfungaji? Jim, jawabu, in taammada swaimu, atakapofanya maksudi mfungaji, ibtilaa nukhamati, kumeza makohoo ima makamasi, aftara, atafungua. Kama kafanya kusudi, ana uwezo wa kutoa kamasi ikawa na meza tu, tumefahamiana. Ana uwezo wa kulitema kohoo kwa lilipofika akameza, itakuwa kajisaidia kula kichafu. Kwa hiyo saumu yake itaondoka. Lianna minal mumkini, kwani hakika miongoni mwa yale yanayowezekana, alihtiraza anha, ni kujilinda na jambo hilo. Wa in ghalabathu, na atakapo mughilibu makohoa au makamasi, hana vya kufanya, lam yuftir, hafungui. Tumeliona hilo eh? Swali ndo limeuliza hivyo, hukumu ya kumeza makohoa au makamasi kwa yule mfungaji. Tunaambiwa kwamba ikiwa atafanya maksudi kumeza makohoo au makamasi atafungua. Tumefahamiana? Kwa sababu katika yale yanayowezekana, alihtiraza anha, ni kujilinda kutokana na hiyo kumeza makohoa au makamasi. Lakini wa in ghalabathu, na atakapomughilibu, yamemshinda kuyamiliki mpaka akameza, lam yuftir, hafungui, itakuwa kala uchafu tu. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana hapo? Sini suali, ma hukumu man ihtalama, ni ipi hukumu ya mtu aliyeota fi nahari saumi, katika mchana wa funga, min Ramadhani, ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani amelala akaota usingizini mambo ya kike au ya kiume, hukumu yake ni nini mtu kama huyo? Jim, jawabu, idha ihtalama swaimu, atakapoota mfungaji, fi nahari saumi, katika mchana wa funga, lam yadhurrahu, haimdhuru. Kaota na mbegu za uzazi zikamtoka, basi lam yadhurrahu, haimdhuru hiyo kuota, liannahu kana bighairi ikhtiyarihi, kwa sababu hilo limekuwa bila ya makusudio yake, limekuwa bila khiari yake. Wanaimu, na mwenye kulala, marfuun anhu alqalamu, imeondoshwa kwake kalamu. Mtu amelala amekerana na mkewe, akaja akamwambia bi fulani nishakuacha talaka tatu, anaangaliwa kalala. Au bi fulani nishakuacha talaka moja, anaangaliwa kalala. Tumefahamiana eh? Huyu atahukumiwa hajaacha talaka hata moja. Kwa nini? Amelala, yanayotamkika si ya khiari. Sawa sawa na huyu kalala akaota ndoto za kuingilia au kuingiliwa, akatokwa na manii, kinachotakikana akakoge tu, saumu yake itakuwa ipo. Ama pale ambapo kama tulivyoona yale manii kayatoa kwa maksudi, kwa kunini, kwa kumgusa mkewe au kuangalia picha chafu, tumefahamiana kwamba kayasababisha, basi saumu yake itaondoka. Lakini huyu hakusababisha, imemchukua ubinadamu, ni matokezeo ya kikawaida, kaamka akiwa katokwa na manii mchana wa Ramadhani, kafunga, basi huyu akakoge tu, saumu yake ipo. Tuzingatie vizuri, ni maswali ambayo hapo mbele tutaulizwa haya. Kwa hiyo nakariri vizuri, kwa sababu hii ni fiqhi iliyokuja kwa mfumo wa masala na majibu. Kwa hiyo masala yetu ya kwanza kwa darasa hii yalikuwa ni mawili. Ni ipi hukumu ya kudondosha dawa ya maji kwenye pua au sikio? Hilo ilikuwa ni swali la kwanza na tayari tumepewa jibu lake, rejea. Na swali la pili likawa ni ipi hukumu ya kumeza makohoo au makamasi kwa yule mfungaji? Na swali la tatu likaja ni ipi hukumu ya mtu aliyeota ndani ya mchana wa Ramadhani na akatokwa na manii? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Almuhimu ni kukariri na kuweza kuelewa ili kujua sheria hizi mwenyewe na kuzijua pia kwa mwingine atakayehitaji msaada kwa upande wako. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.